Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Habari, Mhandisi Kundo Mathew amewataka wananchi kupuuza upotoshaji kuhusu zoezi la utambuzi wa anwani za makazi, huku akiwahimiza kushiriki kikamilifu wakati wa zoezi hilo kwa sababu linalenga kuwanufaisha Watanzania. Akizungumza katika kijiji cha Misugha kilichopo wilaya ya Ikungi wakati akikagua utekelezaji wa miradi ya mawasiliano, Mhandisi Kundo amesema ili serikali iweze kupeleka maendeleo kwa wananchi ni lazima ijue idadi ya watu pamoja na makazi yao.
Naomba tujitokeze kwa wingi kwenye zoezi la sensa na makazi, sensa ya watu na makazi. Lakini kabla ya hapo ni lazima tufanye jambo moja, ni kuhakikisha kwamba tunawatambua Watanzania wote wa Misugha wako wapi. Ni lazima tuweke namba za nyumba, tuhakikishe tuweke majina ya mtaa na tuweke majina ya barabara. Ukishawatambua manake inakuwa rahisi kwa hesabu. Huyu atakayekuambia kwamba anwani za makazi hazina maana ni sawasawa na anakuambia kwamba maendeleo hayana maana. Tumuogope kama ukoma mtu wa namna hiyo.
Mratibu wa anwani za makazi Mhandisi Jampioni Mbugi amesema utambuzi wa anwani za makazi kupitia mfumo tumizi wa kidigitali NAPA utasaidia kuboresha huduma za kijamii na kiuchumi, huku kaimu mkuu wa wilaya ya Ikungi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascal Mragili akiwataka wananchi kutoa taarifa sahihi wakati wa zoezi hilo.
Ili huo mfumo wa anwani za makazi uweze kufanya kazi vizuri, lazima uingize kidigitali. Sasa katika kutekeleza tumeandaa program tumizi ambayo inajulikana kwa jina la NAPA. Program tumizi hiyo unaweza ukaipata kwa kuipakua kwenye Play Store. Hiyo program tumizi sasa ndo sasa itatumika katika kuboresha huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii na kusaidia huo kufanyika kwa uchumi huo wa kidigitali. Kila mwananchi atakuwa na anwani yake ya makazi. Sasa katika kutoa huduma, kupata huduma kupitia mfumo huo, mfumo utawezesha kumuongoza mtu kutoka anwani moja ya makazi kwenda anwani nyingine.
Kwenye swala zima la anwani ya makazi, kama serikali tulishajipanga. Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo kwamba ifikapo Mei 2022 kila mwananchi ameshapata anwani ya makazi. Lakini kama mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pia ametoa maagizo ifikapo Aprili mwezi wa 4 2022 kila mwananchi awe ameshapata anwani ya makazi. Niwaombe sana, wakati wa zoezi tuhakikishe kwamba wote tutakuwepo nyumbani ili tuweze kutoa taarifa ambazo ni sahihi, kwa sababu unaweza kumwacha mtu akaandika jina lake yeye na baadaye ikaonekana kwamba makazi yale, anwani ile inamilikiwa na mtu mwingine. Lakini pia tutapitisha dodoso ambalo litapita kwa wananchi. Dodoso hilo kama una lazima kutoka, basi tuhakikishe kwamba tutajaza vizuri dodoso hilo ili kusudi majina yatakayoandikwa katika anwani hiyo ya makazi yawe ni majina sahihi yanayotakiwa kuonekana katika anwani hiyo na ambaye yanamhusu mmiliki wa nyumba ambayo imepewa anwani.
Balozi wa TEHAMA na anwani za makazi Shela Mnyanyi na baadhi ya wakazi wa kijiji cha Misugha wameelezea umuhimu wa zoezi la utambuzi wa makazi ambapo linatarajia kuanza hivi karibuni.
Kwa wale wafanyabiashara za mitandaoni watapata kuuza ama kupokea mizigo yao kutoka sehemu mbalimbali kirahisi pasipo kutumia muda au usafiri wa umbali mrefu. Kwa hivyo ni hamasa kwa kila Mtanzania, ni kuombe tu uwe tayari kuonyesha ushirikiano pindi watakapofika watu wanaosajili au watakao kudodosa kuhusiana na mfumo huu wa anwani za makazi.
Ile swala la anwani za makazi ni kweli naliunga mkono binafsi, na nadhani hata uhamasishaji ulishaanza japo kuwa sio muda mrefu, na wananchi wameshaanza kulielewa hili swala na umuhimu wake, kwa sababu umuhimu wa anwani kama alivyozungumza mjumbe fulani kwamba inarahisisha kujulikana mimi kama Ramadhani nipo mtaa gani na ni barabara gani, nyumba yangu namba ngapi. Kwa hiyo hata kama serikali inatoa huduma, najua bwana Ramadhani yuko sehemu fulani, barabara fulani, nyumba namba fulani. Kwa hiyo ni rahisi kuniona moja kwa moja na kuweza kutoa huduma kwangu.
Tunashauri kwamba elimu kwanza itolewe kwa wananchi ya kutosha. Ikishatolewa elimu ya kutosha, basi Anwani ya makazi ya kudumu itaenda vizuri.
Kutoka hapa mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.